Kwanza ni washukuru sana wadau wetu wa maendeleo KC kwa kuweza leo kuja kuungana na wananchi wa Kigamboni na sisi viongozi wa wilaya ya Kigamboni kuhakikisha kwamba tunaendelea kusukuma gurudumu la kuhakikisha tunatoa elimu bora kwa watoto wetu. Niseme kwamba kwa Kigamboni tunashukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mipango mizuri ya manispaa, mpaka sasa tumeshamaliza changamoto ya vyumba vya madarasa kwa wanafunzi. Kwa hiyo tulikuwa tuna tatizo la kwenye madawati, lakini muda sio mrefu tutakamilisha upungufu wa madawati au kwenye hatua mbalimbali za ukamilishaji. Lakini kwa msaada wenu huu mliotuletea leo KC, tuwashukuru, umekuja kwa wakati mwafaka. Hapa tulipo ndio makao makuu ya wilaya ya Kigamboni. Tuna majengo ya watumishi ya kisasa, lakini tunajenga nyumba za watumishi. Tuna nyumba zaidi ya 25 zinajengwa, ziko hatua ya mwisho ya kukamilika. Kwa hiyo mpango wa manispaa sasa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha, tunajenga shule ya msingi ya kisasa kabisa hapa kwenye eneo hili la makao makuu ya wilaya. Na mimi niseme nyinyi KC ndio mmekuwa wadau wa kwanza, mnaenda kutufungulia mradi huo wa ujenzi wa shule ya msingi eneo hili la manispaa ya Kigamboni ambapo ndipo makao makuu ya wilaya. Na mradi huu mkurugenzi kupitia ofisi yake tumeshaanza kutenga fedha, lakini tumeshanunua mashine kubwa za kisasa za kuanza kufyatua matofali. Kwa hiyo mifuko 100 hii tunaenda sasa hivi kwenda kufyatua matofali kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa shule ya msingi ambapo ipo makao makuu ya wilaya ya Kigamboni.
Wow.
Kwa hiyo tuwashukuru sana, mmekuwa wadau wetu wa karibu sana, mmekuwa mkitusaidia sana. Na mimi niseme kweli sasa hivi wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa mikoa tuko kwenye kukimbizana kuhakikisha watoto wote waliofaulu wanaingia madarasani. Na kwa Dar es Salaam tumefaulu zaidi ya 95%, wanafunzi wamefaulu wanaenda kidato cha kwanza. Na mpaka sasa hali yetu ni nzuri, na ninaamini sasa kupitia wadau kama wewe ulivyotuletea leo tutaweza kuboresha elimu, na unapomsaidia mtoto elimu unakuwa umemkomboa yeye na familia yake. Asanteni sana. Hatuna changamoto ya maeneo ya michezo. Tuna viwanja vya kutosha vya michezo. Tunachofanya ni kuboresha viwanja vile viwe na standard. Hata hapa kwenye makao makuu yetu ya wilaya tuna eneo tumeshalitenga hapo mbele, tumeshaanza kulisafisha. Kwa hiyo tunachotaka sasa hivi serikali na kupitia wadau wa michezo kuviboresha viwanja vyetu vya michezo.
Kwa majina yangu naitwa Musa Hussein, msemaji wa kampuni ya KC. Tunajishughulisha na masuala mbalimbali ya kijamii na leo lengo kubwa zaidi ni kuweza kufika hapa Kigamboni kwa ajili ya sisi kuguswa kwetu kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais mara zote alikuwa akipigania kuhusiana na masuala ya elimu, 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 na sisi tukaona tuwe sehemu kwenye kipindi hiki cha Januari ambacho nafahamu kama ni wazazi huko nyumbani basi swala ada limeshika hatamu, lakini kwa upande wa serikali wao wakipigania zaidi kuonyesha jitihada za kuweza kuongeza vyumba vya madarasa na kuweza kuifanya elimu yetu iweze kuaccommodate watu wengi zaidi. KC Land kwa niaba ya management kwa ujumla wake, mimi nimekabidhiwa jukumu hapa la kuja kumkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni mifuko 100 ya simenti baada ya sisi kuguswa na kuona kwamba ni sehemu ya jamii pia inabidi tujitoe kwa kidogo tulicho nacho hichi, tukasema acha basi tuweze kuanza nacho hapa katika kuifanikisha serikali kuweza kutimiza malengo yake. Tunaamini kwamba kuna wadau wengi zaidi ambao wana uwezo wa kufanya makubwa zaidi, lakini sisi kwa upande wetu tukaona kwamba hichi ndicho ambacho tuko nacho, walau tu tuanze nacho. Kwa leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima na taadhima, tuna furaha kusema kwamba sisi KC tumekuja kwako kwa ajili ya kukabidhi hii mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya kupiga jeki pale ambapo serikali imewekeza nguvu kubwa zaidi, na sisi tukasema kama wadau katika masuala mbalimbali ya kijamii tunashiriki, basi tumeguswa na hili na elimu ndio msingi mkubwa zaidi, tukasema na sisi tuweze kutoa hiki kidogo tulicho nacho. Hatuna hata mengi zaidi, na wewe na sisi tunafahamu kabisa kwamba tunapata ushirikiano mkubwa zaidi kutoka kwenye serikali ya wilaya hapa kwa ajili ya project zetu mbalimbali, na sisi tukasema kwamba tuwe sehemu ya jamii yetu hii ambayo inasafa kwa ajili ya kuitafuta elimu, walau kwa kuchangia tu.